Hebu Kashangaki simama, upo? Mzee Kashangaki huyo. Kashangaki akaacha uchawi akasimama akaweko. Wanazunguka wachawi, wanazunguka wanakula nyama za watu, wanazunguka wengine wanakuja wanatulogo, wanatunga zunguka, wanazunguka zunguka. Kama tungeliomba tukapatanishwa na majirani zetu wakaokoka, huenda uchawi ungelisha. Lakini sisi tukiokoka tunajiangalia sisi tu. Yesu uje tunyakue, Yesu uje turudi, dunia imenichosha baba. Uende wapi? Uende wapi? Mungu anataka uweko kwa ajili ya kazi ya kuokoa hao watu. Kama wewe usipoomba hao watu hawaokoki aslan. Usipoomba jua wazazi wako hawataokoka. Usipoomba jua ndugu zako hawataokoka. Nikuhakikishie, mbingu inafanya kazi kwa maombi ya watakatifu duniani. Sema amen. Ndio, mbingu inafanya kazi kwa watakatifu duniani. Usipoomba hao wanaotuzunguka hawataokoka. Lazima uwe na uchungu. Nafurahi kwa mtu mmoja Quebec anaitwa Desire Kobero. Anasema, baba, nataka watu Kanani ifunguliwe hapa, mimi nitaisimamia. Lazima hii kweli ije hapa. Baba Robert, mimi nitakuita hapa, uje hapa utufundishe hii kweli. Haya mahubiri yatafsiriwe kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kifaransa, watu wajue. Ana uchungu, yes. Nimefurahi mtu mmoja leo nikiwa ofisini, napokea simu ya mtu mmoja yule yule aliyepiga simu kipindi kile, anasema niambie madirisha ni mangapi. Leo kapiga simu akasema, ba, hivi pastor unatarajia kuwa na watu wangapi? Nikamwambia kama 3000 mpaka 5000. Ni wengi kweli. Mbuzi wanne watatosha? Nikamwambia wanne nafikiri tutawala siku moja. Akasema sasa mimi nitajitahidi kwa upande wangu, sababu Mungu amenisukuma, nataka nitoe mbuzi wanne. Huyu bwana Jack Australia sio mtu, sio bwana sema, ni bwana fanya. Alipokata simu tu dakika 0 akarusha pesa ya mbuzi wanne. Akaniambia mbuzi moja ana thamani gani? Kama mbuzi moja kama $50. Akasimama mbali alipokata simu akarusha hela ya mbuzi wanne. Yaani akipiga simu anatenda hapo hapo on the spot. Kuna mtu anakuwa, kuna mtu bwana sema, mwingine bwana fikiri, mwingine bwana tenda, bwana fanya. Huyu ndio muhimu sana. Bwana fikiri anafikiri tu kesho, nafikiri nitajenga gorofa, nafikiri kesho nitaenda hapa, kesho nikipata kazi, nikipata mkopo. Anafikiri sana nitakuwa na hiki, nyumba yangu itakuwa hivi. Huyu anakaa hivyo miaka yake yote hakuna kinachofanyika. Bwana sema yeye anafikiri kesho Mungu akinijalia natarajia kufanya hiki na ile maneno mengi. Anachokifanya hakiko. Nitaoa, harusi yangu itakuwa kubwa sana. Mpaka leo ana miaka 40 hajaoa. Ni Bwana sema tu. Lakini Bwana tenda hana maneno. Mara moja tu kazi zake zitaonekana upesi kuliko Bwana fikiri na Bwana sema. Kazi zake zinaonekana upesi, mara moja tu tayari kitu kimefanyika. Lakini ukisikia mtu anasema baba, mwezi ujao nitatoa zaka, ujue atoi huyo. Kwa uzoefu nilionao mimi hapa. Ukisikia mwezi ujao nitatoa zaka, nitalipa kongamano, nitalipa tu ni mwezi ujao, mara nyingi huwa hawatoi. Wachache, asilimia kadhaa, lakini wengi ni bwana sema tu. Nataka kujua kongamano mchele kilo ngapi? Unaweza kuwa na matumaini alafu usione chochote. Vipindi vya radio unasikia watu wanapiga simu hapa 20,000 10,000, bwana sema kwenye maredio. Wanapenda ujiko kwenye radio wasikike, alafu hawatoi. Unaweza kuitisha harambee hapo ukaona watu. Mmoja alinipigia simu nikiwa Muleba nafanya mkutano, mimi nitatoa milioni 2. Hajawahi kutoa mpaka leo. Wengi hawa ni matapeli.
Yuko bwana mmoja yuko huko anasema yuko South Sudan, sio anaitwa nani, sio anaitwa nani, nimemsahau, sio Kadenge, sio nani. Takuja, tatoa. Huu ni mwaka wa 3. Kelele ni zile zile tu. Hao ni bwana sema tu. Salimia kanisa. Mara nyingi hao ni matapeli. Kuja kufuatilia hata mapicha yao wanaweka kwenye profile sio ya kwao. Ni matapeli tu. Unaweza kuwa na TV ukasema changia hapo. Mtu akapiga simu, mimi naitwa Mr. Mjouzi. Nimeona kazi unayoifanya njema. Nitajenga na wewe, nitatoa milioni 30. Ujue umeliwa. Huwezi kuziona hizo. Ukisikia nitatoa, atoi. Ila akipiga simu akasema sasa hivi nakurushia, ujue ni bwana fanya. Ala. Mshike jirani yako muulize, wewe ni bwana fikiri sema au bwana fanya? Anasemaje? Watumishi wenzangu, tunafunga ili kumuomba Mungu, kumlingana Bwana aibadilishe Australia, aibadilishe Amerika, aibadilishe Zimbabwe. Kweli kama hii wasisikie tu watu wachache. Mimi ninaumia sana. Yaani ungeona maono nilionayo, natamani maelfu maelfu, malaki kwa malaki ya watu, mamilioni kama wanaojaa kwenye viwanja vya mpira wasikilize maneno haya. Hilo tu, wasikie tu kweli, ili mtu akienda motoni asiseme sijasikia. Ndio maana tunaweza kulipa gharama tukaonyesha vipindi, tukahubiri kwa radio. Leo tumehubiri kwa radio miaka mingapi? Chungu mzima tunahubiri kwenye maredio, mara radio hii, mara radio ile, bure tunapeleka kule, sio bure, tunalipa gharama. Kipindi kimoja ni mahela kwenye, wengi mnajua airtime zinauzwaje kwenye maredio, ni gharama. Lakini tuko miaka sasa tunatoa sadaka hapa, chochote tunachokipata peleka. Mpaka tumehubiri Kagera, hakuna udhuru. Mtu wa Kagera ambaye hajui mchungaji Robert hayuko. Wengi sio kumjua tu, lakini wameisikia kweli inayohubiri. Wameona miujiza inavyofanyika kwa jina la Yesu bila kutumia maji. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye udhuru. Sitadaiwa damu ya watu wa Kagera. Sitadaiwa damu ya watu wa mtandao wa YouTube, uwe Arabuni, uwe Ulaya, unasikia lugha hii, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako. Lakini kweli umeisikia. My ambition, natamani niwe na vyombo vizuri, nitaingia kwenye television ya taifa. Kwa sababu nina kiu, nafikiri Mungu atatimiza haya maono. Siku moja haitakuwa kusema tena, itakuwa ni kitu ambacho nakiona live. Tuna uchungu. Na kama hivi mtu anafikiria ametolewa mbuzi, sasa ziletwe kwenye nyama hapa. Tunataka kwenda kuweka vipindi kwenye radio, kwenye TV Upendo. Sasa tutaamua tutule mbuzi au tutupeleke huko. Lakini wale bwana nani, watoto wa Mruba mbuzi hatujaziona. Utaona mbuzi kwenye TV. Na tuna uchungu hivi tukienda Dar es Salaam. Nataka nikwambie this time kila kaela tunakokusanya hapa tutakwenda kwenye TV Upendo na tutaonekana. Tutalipa gharama zinazohusika. Tutakusanya hela zote tutapeleka huko tulipie vipindi. Amen. Tunataka kuingia kwenye maredio. Fedha ya nini? Mungu ametuweka hapa. Yaani ukiona unaishi ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Vinginevyo Mungu ungeshakufa zamani. Kadri ukipewa nafasi kuishi huko Australia, huko Zambia, huko Marekani, ili Mungu siku moja atakufungua macho ujue ninaishi kwa hili, kwa sababu ya hili. Sasa mtu anajiuliza, hivi kwa nini huko duniani? Ni kwa ajili ya kula tu na kulala.
Ng'ombe yuko duniani kwa shughuli moja tu, ale, alale, achinjwe. Na wewe una tofauti gani na ng'ombe? Hebu mshike jirani yako, wewe upo hapa duniani kutafuta nini? Mkapa yuko wapi? Yote aliyoyakusanya yako wapi? Ameondoka nayo? Ameacha. Ameacha. Governor wa benki unaacha. Iwe nani unaacha. Kaacha watoto, kaacha mke, yuko anagagala hapo, ameondoka zake. Umeng'ania tu, unafikiri upo duniani kwa sababu ipi? Jiulize. Uko tu kuvaa, uko tu kujenga, upo tu kuzaa. Naomba Mungu niongezee watoto, nina watano, naomba maombi nipate angalau watatu. Unafikiri ndio shughuli iliyokuleta duniani? Kuzaa tu. Mungu anataka ukishaokoka, amekuokoa, anataka uende upigane mstari wa mbele ili wengine waokoke Washington DC, wengine waokoke huko Quebec, Canada, wengine waokoke ni Melbourne, Australia, wengine waokoke Tokyo, Japan, wengine waokoke China, wengine waokoke Karagwe, Bukoba, Dar es Salaam, Mbagala, Kimara, waokoke huko Nangurukuru, Mbwemkuru, waokoke Masasi, waokoke huko Songwe. Lakini watu tuko tu, kila tukija kanisani tunaomba mafanikio, naomba gari lingine. Lile la kwanza umelipeleka wapi? Limefanya nini? Limemfanyia nini Bwana? Gari unaendesha mwenyewe toka asubuhi mpaka jioni. Namshukuru Mungu na afya. Hiyo afya Mungu atakudai. Anayeumwa anaweza kusema Bwana, sikuweza kutenda kazi kwa sababu nilikuwa kitandani maisha yangu yote. Lakini wewe unayemshukuru Mungu kama Farisayo, Mungu atakudai huo uzima. Atakudai hiyo pesa uliyopokea ya kutosha wakati haikufanya ni kazi ya Mungu. Lazima tuwaze kufanya, tushikamane, tuombe, tulegeze vifungo, tulie, tuomboleze. Angalia Ezra 8 mstari wa 13. Ezra, kitabu kilicho nyuma ya Ayubu, hapo utapata Ezra, Nehemia, hatimaye utapata Esther, Nehemia, hatimaye utapata kitabu cha Ezra. Ezra sura ya 8 mstari wa ngapi nimesema? 13. Mstari wa labda tuanze mstari wa Ezra sura ya 8 mstari wa 13, labda tuanze hapo. Tumepata mstari wa 15. Nikawakusanya penye mto ushukao kwenda Hava, na huko tukapiga kambi yetu muda wa siku 3. Nikawakagua watu na makuhani, wala sikuona hapo wana wa Israeli hata mmoja. Ndipo nikatuma watu kwenda kumwita Eliezeri na Arieli na Shemaya na Elnathani na Yaribu na Yoraribu na Elnathani pia walikuwako Zekaria na Meshulamu waliokuwa wakuu wa Yoraribu, na Elnathani pia waliokuwa ni walimu. Nikawapeleka kwa Ido mkuu wa Kasifia, nikawaambia watakayowaambia Ido na ndugu zake hao wa Nethani huko Kasifia, ya kwamba watuletee watu watakao tuhudumu katika nyumba ya Mungu wetu, na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi. Wakatuletea ishekeli Mmoja wa Mali, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na Sherebia pamoja na wanawe na ndugu zake na watu 14 na kadhalika. Mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye hava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu, kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona ya kuwa kumwomba mfalme kikosi cha askari wapanda farasi wa kutusaidia juu ya adui njiani. Maana tulikuwa tumesema mfalme tukanena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchukiao. Tuseme wote basi, tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Ndio, tufunge kwa ajili ya watoto wetu, tufunge kwa ajili ya shughuli zetu, tufunge kwa ajili ya familia zetu. Lakini tumeokoka, tunaenjoy ndugu zetu, tunaona kabisa wanaabudu sanamu, wako sokoni wanakunywa pombe, sisi tunachekelea tu, tutatoa hesabu. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4. Nehemia 1 mstari wa 4. Watu walifunga. Anasema hivi: hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kushika amri zake. Tega sikio lako na macho yako yakafunuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za watu wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria zako, wala hukumu alizotuamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru ni Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kushika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nitakapopachagua mimi ili kuweka jina langu. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo mwingi wa mkono wako ulio hodari. E Bwana, nakusihi itege sikio lako, sikiliza maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Amen. Ana shida huyu mtumishi. Tazama maombi yameandikwa, haya ni maombi haya. Leo tuna watu wako miaka kanisani hawajui kuomba. Tuna miaka wa watu wapo kanisani, maombi yao utafikiri ni watoto wa chekechea. Wakati wote baba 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 baba, badilisha baba, okoa baba, Bwana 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 Bwana, angalia mkono wako ulio hodari, unyoke Bwana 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 Bwana, watu wako Mungu uangalie washindwe. Wako watu wa namna hiyo. Ukiwapa masaa hapa kuomba ni shida. Hawajui hawa maombi yameandikwa haya. Kama hujui kuomba, soma Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa ni sura nzima hiyo. Omba, mshukuru Mungu. Kuna vipindi vya kumshukuru Mungu, kuna vipindi vya kuachilia maombi. Mtukuze aliye juu, nyenyekea. Una shida, una kitu kimekushika, una barriers zimekuweka mbele yako, kazi una, biashara ziendi, watoto wako ni kama wamechukuliwa mateka, ni magangs.
Una hali mbaya, una barriers za kupata kazi, za kupata scholarship, una mambo yako hayaendi, huduma yako haiendi, mchungaji, askofu. Badala ya kwenda kutafuta maji na mafuta, piga magoti mbele za Bwana. Utafute uso wa Mungu. Jinyenyekeze. Mwambie Mungu, macho yangu ya kutazama wewe. Baada ya maombi, nini kilitokea? Ikawa katika mwezi wa Nisani, mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako? Nawe una ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Yaani nimeogopa yale maombi. Jinsi Mungu anavyobadilisha watu. Hujaumwa, mtu anakuona unafanya nini? Una hela, mtu anakuona una hela, anataka akupe hela. Nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni? Kwa nini uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akamwambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi ni mtumishi wako, nimepata kibali machoni pako, tafadhali wapeleke Yuda, unipeleke Yuda niutendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Mfalme akaniuliza, Malikia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena tukamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na nipewe nyaraka kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, ili waniachie kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe waraka wa Asafu mwenye kutunza mwitu ama msitu wa mfalme, ili nipate miti ya kufanyiza boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na ukuta na wa mji na nyumba ile nitakapoingia mimi, naye mfalme akinipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ndivyo ulivyokuwa juu yangu. Manake naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Baada ya maombi alipewa kila kitu. Kila kitu. Yaani hata mfalme ujawa na huzuni, lakini ameona kama una huzuni. Una shida, mfalme anaona kama una shida, anataka upewe nini? Chochote kushafika mahali hapa unapewa. Lakini huyu asingeenda bila kuomba, alianza maombi. Sisi tunabaki hata maombi hatuna, hatufungi. Kufunga ni shida. Mtu akifunga anaogopa njaa. Hey. Mwingine anakifunga akifika katikati akaona muhogo ameshaufakamia. Mwingine akifunga akaona maziwa huyo anafungua. Mchungaji, najua nilikuwa huko kwenye gari huko ninaendesha gari, gari ikapata pancha, yani nikaona kuja kukuinama chini, nikaona ni kwanza nipige kikombe cha maziwa. Wewe ni rofa kweli. Ona mwingine akiona tu tayari ugali na dagaa, moyo wote umesimama. Sijala ugali na dagaa siku nyingi. Kumbe ni njaa tu. Lakini una matatizo, una barriers zimekwamisha mambo yako kabisa. Lakini utangazi kufunga wala uombi. Mtu anashindwa kwenda saa 2 kwenye maombi ya kulia na kuomboleza baba. Yaani hata inafika saa 9 mtu hana habari kama saa zimefika. Inafika saa ngapi mtu hana habari, unakuta analia baba, machozi yakauki, yakikauka na kamasi nini, yuko baba. Lakini ndio watu leo na wakija tu baba, baba, bwana saa ngapi imefika? Anamuuliza jirani yake saa ngapi? Wengine wamelala. Akiomba naona kama maombi hayaendi, njaa tu. Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, tazama tuna kongamano, tuna semina, tuna mkutano Bwana. Simama pekee. Wewe kakwambia nani yote? Bariki mkutano Bwana huu, mkono wako ulio dali Bwana, ulani mkutano huu kwa jina la Yesu.
Kwenye maombi ya kulaani nini? Na tuko naye humu humu. Hajui kuomba, hawezi kutiririka. Hawezi kuanza kusema Mungu wa mbingu na kushukuru. Mungu umekuwa mwema juu yangu, umekuwa mwema juu ya familia yangu, umekuwa mwema juu ya mtumishi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya afya ya mtumishi ambaye unazidi kuiweka kwake. Roho Mtakatifu, tuseme nini? Tumekula tunakunywa kwa miaka yote hii, hatujapungukiwa. Bwana, tuseme nini Bwana? Pasipo wewe tusingelikuwa hivi. Lakini Mungu tunakuinua kwa sababu umekuwa ukiwa upande wetu. Hata pale maadui zetu waliponyanyua mashoka na marungu, tuliona mkono wako. Waliposimama kutusema mabaya, tuliona mkono wako. Waliposimama tukasingiziwa, Bwana ukutuacha. Mungu tunakumbuka mengi, hatuna hata namna ya kusema mbele zako usiku wa leo, bali Mungu tunasimama tu tukisema jina lako lihimidiwe na kutukuzwa. Wewe ndiwe Mungu, viumbe vyote vya baharini vinakungoja wewe, wanyama walioko porini wanakungoja wewe, ndege wa angani wanakungoja wewe. Wewe ndio unalisha maelfu ya watu. Bwana, kwa mkono wako wafalme wanatawala. Leo tunaona marais mbalimbali ni kwa sababu wewe umewapa amri ya kukaa hapo. Tunaona hata wachawi na waganga wapo kwa sababu wewe Mungu upo, unawapa chakula. Kama si wewe Bwana, hakuna ambaye angeweza kusimama. Lakini mtu namna kumsifu Mungu na kumwomba hajui. Akifika tu, baba na ulani mkutano huu, Bwana ubarikiwe semina, mkutano ulaaniwe. Hajui anachokiomba. Akiomba kiomba anafikiri ameomba sana. Bwana sasa ngapi? Akiomba kiomba kiomba anaangalia saa kama alivyokuwa ni sungura. Anakimbia kimbia anakimbia, anasimama anaangalia nyuma. Kuna hadithi moja anasema sungura na fisi wamewekwa kwenye mbio. Hadithi za nyani na ngedere hizo. Lakini tunajua tunapaswa kumuomba Mungu. Kisha itwa askofu, mchungaji, fundi mitambo, kiongozi, ujue kuomba, ujue kulia. Muone Thompson hapa, maombi yake yote karibu ni mtu wa kulia na kuugua sana. Miongoni mwa viongozi hapa, anaomba kweli na kuugua kwa uchungu. Hata kimwombea mchungaji unaona ni uchungu kabisa moyoni. Hivyo yuko hivyo miaka yake yote, mtu mzima kama huyo analia. Lakini wewe uko hapa hata machozi hajawahi kutoka kabisa, huko tu baba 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 baba. E Bwana, sasa ngapi? Naongea na watu hapa leo. Tuna kongamano kama hili, wachawi wanatangulia hapa. Wachawi hawezi kuona furaha hii. Kuna watu wanatuonea wivu, wanatutazama kwa YouTube, lakini roho zao ni mbaya. Wangetamani tuangamie, si leo ama kesho. Kuna watu wafurahishwi na maendeleo ambayo tunayapata Kanani. Kuna watu wanaumia wanaposikia fulani katoa ng'ombe, ametoa kujenga. Anasema kwa nini huyu mtu? Wako watu wanawaza kutulani tuharibikiwe. Sisi tumekaa tu, tumelala tu. Wakiona huduma ya Kanani na paa juu, oh tuko Japani, oh tuko ni Washington, oh tuko hapa baba, tuko pamoja, tutachangia, tuko na wewe, tunakupenda. Wengine roho zinauma. Usifikiri kila mtu anayekutazama anakutazama kwa mema. Yuko mtu anaangalia ni YouTube sasa, lakini anatafuta makosa. Yuko mtu anaangalia ni YouTube, anaangalia ni weakness. Anatafuta wapi ukosee. Sasa hizo wamenyamaza kimya kwa sababu hakuna makosa. Lakini wanaomba usiku na mchana, wapi umekosea? Maadui zetu si kwa sababu wamenyamaza, wamekubali, wameretreat tu, wamerudi nyuma kwa sababu tumewapiga. Lakini wako wanajipanga, mwakani wataanzisha tena. Wanataka waangalie udhaifu uko wapi. Sisi tunamuomba Mungu azibe udhaifu katika jina la Yesu. Mtu mmoja huko Marekani, Washington, anaandika kwa Facebook, watu wanaofundisha kweli Tanzania, ambayo tunamuomba Mungu aendelee kuwaweka, wanaisimamia kweli, sio manabii wa uongo, ni Bishop Robert. Akamweka pale juu. Wengine wakachukia sana, wengine wakaumia sana. Kwa nini huyu? Tanzania mbona kuna wengine wengi? Huyu mtu aliyeandika hivyo, yeye hakuwaona hao. Na wewe kama umeona, si uandike vya kwako.
Mpaka uende kumpinga huyu. Haya ni mambo ya ajabu. Kama unaona wewe andika na wewe uliyemuona, badala ya kumpinga huyu kwamba na wengine wako na fulani, wewe andika wa kwako huko. Yeye kaona huyu. Kwa hiyo usifikiri wamefurahi, wana roho zinauma. Kwa hiyo wanaangalia ni YouTube namna kukosoa, wakiona watu wote kama kule wachungaji wengine huko Ulaya huko. Watu wote, mbona nimeongelea sana mchungaji Robert, mtu mmoja ananijia sema mchungaji wetu ametuambia, yani huyu mchungaji ni Freemason, nyinyi mnachukuliwa tu pesi pesi mnaenda. Huyu ni wakuzimu. Amekufa Rwakatare Freemason, huyu naye ni Mason huyo huyo. Wanamwambia huko. Ni wachungaji hao wanatazama mtandao, wanachukua masomo haya wanaenda kufundisha makanisani mwao, lakini wananipiga vita. Hao hao. Kwa hiyo mtandao una mengi, sio kila anayeangalia ni mtu ambaye anakusupport. Anaangalia mshirika anayesalia kwake ametoa shilingi ngapi. Ndio maana wakati mwingine hatutaji majina hapo. Tunaacha tu. Kule tayari sema, nimeona umetoa kule. Nimeona wamekutaja kule. Yaani yule mchungaji mnaenda, inakuwa vita. Roho zinauma. Kwa hiyo tunapoomba lazima tujue vita hiko haitapona, haitapoa. Tuko vitani. Lazima kila mshirika wa Kanani awe front line katika jina la Yesu. Esther sura ya 4 mstari wa 3. Esther sura ya 4 mstari wa 3. Tumepata Esther 4:3. Mtu yote ukiona anafunga, mtu wa rohoni aliyeokoka lazima maombi ambatane na kuomba. Sio kufunga kuendelea kukaa kwenye madaradara, pugu kali yako. Tafuta mdu uombe. Mstari wa ngapi nimesema? Esther 4:3. Na katika kila jambo ambalo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza. Tuseme wote, na kufunga na kulia na kuomboleza. Ndio, na hata wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Amen. Ukisoma maandiko yanayofuata, amri ya mfalme ilibatilishwa kwa sababu watu walifunga na kuomba na kulia na kuomboleza. Amen. Aha. Walifunga na kuomboleza. Kwa hiyo utaona tukitaka kuona mafanikio makubwa, mfunga ya mtu aliyeokoka lazima iambatane na kuomba na kuomboleza na kulia. Na tunafunga tunywi maji wala tuli chochote wala hatuli wala tunywi maji wala hatugusi chochote kulingana na ile ambayo tumekubaliana, kama ni masaa 24, 48 au 72 au masaa 12. Lakini lazima uwe committed katika yale ambayo mmepatana kufanya. Umefanya dhambi, umekengeuka na unataka kurudi kwa Mungu wako kukurekebisha, funga. Amen. Mrudie Mungu kwamba makosa sitayarudia, naomba rehema na msamaha. Nataka kutengeneza, nataka kufanya kazi na wewe. Sitaki Roho wako Mtakatifu niondolee, nataka nikae na wewe Bwana. Kweli nimekosa, hakuna mtoto asiyekosa. Mimi nami nimekosa, sikujua, nimeenda katika hili, katika ujinga wangu, mimi ni mkosaji, sistahili mbele za mbingu wala duniani kuwako. Hata sasa ninaishi, ninashangaa. Naishi kwa neema tu, lakini mimi si ni hesabu tu kama mtumwa, ni hesabu tu kama mbwa mfu. E Bwana, nirejezee Roho wako Mtakatifu. Mungu anasema ukitubu, ukilalama, ukaomba, atakusikia. Ni wakati wa makuhani kulia madhabahuni. Ni wakati wa wachungaji kulia, kuomboleza, kuongoza watu kwa mstari wa mbele. Mtu anataka mchumba na kukodoa tu macho. Baba, nipe mchumba, huku anaangalia yule pale. Funga, omba, nataka anayefanana na mimi.
Lakini watu hawaombi vitu vigumu, mtu aombe anatumia tu macho, mwisho anaoa shetani, anaoa majini. Unajua unaweza kuoa mchawi, ukaoa mtu ambaye ametoka kuzimu, ukajikuta unazaa na jini, unazania ni mwanamke. Mwanamke anakuwa shetani mwanzo wa ndoa mpaka mwisho, wala hakuna kupoa, ni shetani tu. Kuna watu wanaoa majini, haambiliki, asikiki, arekebishiki. Usifikiri atarekebisha kesho, ni milele, ni majini hayo. Majini nao yanazaa, yanaacha mapandikizi hapo kwenye makanisa. Anaimba kwaya, ni jini hilo. Unapeleka jini nyingine nyumbani, unafikiri ni mwanamke, unaolewa na jini. Unaona tu hapa, huyu yuko mbele fufuni mitambo, jini. Angalia kitabu cha Yoeli sura ya pili, Yoeli 2. Yoeli ni kitabu mbele ya Danieli, huko utapata kitabu cha Yoeli. Danieli, Hosea, utampata Yoeli. Yoeli 2:2 mpaka 18. Yoeli ngapi? Labda tuanze mstari wa kwanza. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima. Au ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wa kuwako kamwe, hawakuwako kamwe, wala hawatakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Moto unakula mbele yao, nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu, maana hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Kuonekana kwako ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Kama mshindo wa magari ya vita ya vilele vya milima ndivyo warukao, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabuu makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao wanahangaika, na nyuso zao zimegeuka kuwa nyeusi kwa hofu. Upiga mbio kama mashujaa, upanda ukuta kama watu wa vita. Sasa tuache nayo, hebu tuende mstari wa 12. Piga tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, ama tangazeni saumu, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyikeni wazee, kusanyikeni watoto, nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani kwake, na bibi harusi naye atoke kwenye hema. Mtu anashinda kufunga kwa sababu nimeoa, mimi ni bwana harusi, toka kwenye hema. Amen. Wote tukutane kwenye hema, tukutane kwenye kanisa. Atoke kwenye hema. Na hao makuhani wanaohudumu wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu pa madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usione urithi wako wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Amen. Walie. Angalia mstari unaofuata. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake baada ya maombi. Bwana akajibu akawaambia ni watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba Kwa vitu hivyo, wala sitawafanyia tena kuwa aibu kati ya mataifa. Lakini jeshi liliondoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nitawafukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi. Na uvundo wake utapanda juu, harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. Amen. Kwa hiyo tukilia, tukiomboleza, tukirudi kwa Mungu wetu, hebu angalia mstari ule wa mstari wa 12, Mstari wa 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Amen. Kwa hata kama umeenda mbali, kama Waisraeli walienda mbali wakafanya dhambi, lakini Mungu anasema rarueni mioyo yenu mrejee kwangu. Amen. Mimi ndiye mwenye neema, nimejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye Bwana ugairi mabaya. Ni nani ajuaye ya kwamba hatarudi na kugeuka na kuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Toa sadaka. Amen. Tafuta mahali sahihi ambapo neno liko, toa sadaka. Mungu atakurudia tena, atakubariki tena. Lakini leo mtu amefanya dhambi, anasema Biblia inasema mtu mwenye dhambi hatasamehewa, kwa hiyo sasa bora tu nikalewe. Umeuzwa, umeliwa, umedanganywa. Shetani anatumia huo mwanya na fursa ndogo ya ujinga na upumbavu wako, anakufanya mwana wa jehanamu mara saba zaidi. Kumbe bado ukiwa hai nafasi ingaliko. Amen. Waisraeli walipotea kwa Bwana mara ngapi? Aliwaacha kabisa, kafarakana nao, lakini akawatafuta tena, rudini kwa mume wenu, rudini kwa Mungu wenu. Akawarejeza, akawatumia tena, mpaka leo wamemwacha, lakini Mungu anao. Kama hujafa, fursa bado ipo. Lakini ukifa bahati mbaya, hapo sasa hakuna maombi ya weka pema peponi, weka wapi, hakuna nafasi tena. Maombi yanakoma. Kama ni wa motoni ni wa motoni, kama mbinguni ni wa mbinguni. Hakuna cha kusema weka mahali pema peponi. Hakuna nafasi. Mungu asikii tena, anasikia sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu atengeneze. Wale walioko barabarani wanazurura, waambie tengenezeni, nyenyekeeni, shukeni, mkaribieni Mungu. Hizo dhambi mnazozifanya umepata nini? Oh, ninaendesha gari, alafu baada ya hapa utaendesha jehanamu. Rejeeni kwa Mungu wetu, acheni maovu haya, mrejeni Mungu wetu. Kwa nini mfanye haya? Wewe ulikuwa mpendwa, umepotelea wapi? Kwa nini usimame katika kweli? Saa zinakaribia, tumefika mwisho, tukimbieni, muingie, ingieni kwenye safina, wakati umeisha. Tangu ufanye mapenzi ya mataifa, haifiki mahali ukasema basi. Hata naye kula asali, kuna mahali anasema basi asali. Na asali ukila sana inakuletea ugonjwa. Hebu rudi, tunawarejeza. Maana Biblia inasema mtu akiona amepotelea mbali, nyinyi mlio wa rohoni mfanye nini? Mrejezeni. Lakini mkijiangalia msivutwe na yeye. Rudi, tuende mataifa, rudini kwa Mungu wenu. Nafasi ipo, walau tuingie kwa wingi mbinguni kabla hasira Bwana haijamwagwa. Turudi. Na ndio maana tuko hapa kulia, kuomba, kuomboleza, kumsihi Bwana, kumtafuta Bwana auponye urithi wake. Angalie maelfu ya watu wanaokuja kwenye semina hii, awalinde njiani, atume jeshi la malaika watuzingile mahali hapa, apigane na adui zetu ambao macho yetu hayawaoni, lakini wewe Mungu unawaona, unawajua. Mungu afarakanishe kama shauri la Ahithofeli. Ulifarakanisha shauri la Ahithofeli lilishindwa, na shauri la watu hao walishindwe.
Yale mabaya wanaoyawaza, wanaoyatengeneza, vikao vyote vya jehanamu, wanapanga mipango, wanawaza kudhoofisha, wanawaza kutuletea usingizi, wanawaza kutuletea njaa, wanawaza kumwaga dawa, wanawaza kutuletea haya. Bwana, mambo yao yayeyuke. Tunavunja ngome zao, tunaharibu kazi zao, tunatambaratisha farasi zao, tunaharibu magari yao ya moto, tunaharibu uchawi wao. Usifanikiwe katika jina la Yesu. Ndio, tunamlingana Bwana, tunalalama, tunamlia Mungu, tunamlilia Mungu, tangulia Bwana, jeshi lako la malaika litangulie. Kama Yesu alivyozaliwa, ulituma jeshi kutoka mbinguni. Hata wachungaji wakaliona jeshi kubwa linaimba Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi. Jeshi litangulie kwenye semina hii. Malaika wako kutoka mbinguni wakae hapa. Bwana, mtume malaika wako mlinzi asimame katika viwanja vizima vya kanisa. Yoyote anayetulani Bwana halaniwe. Mkono wako ulio hodari uwe adui wa adui zetu. Usimame Bwana ukautetee urithi wako. Yale ambayo tumeyapanga, mtumishi wako ameyapanga, ni bishop wetu ameyapanga. Bwana, yagongee muhuri, yatimize Bwana, ukalete maono, ukalete ufunuo, ukaifanye Kanani iwe mlima kama mlima wa Kilimanjaro. Ndio, watazame wanakwaya, watazame fundi mitambo. Hao wote Mungu ni watumishi wako, viongozi wetu wa zoni, maaskofu mbalimbali, wachungaji walioko kule, wanatabika kwa ajili ya urithi wako Bwana. Bwana, tunakusihi kwa mkono wako ulio hodari. Hawa ni majemedali, wako mstari wa mbele. Mungu, pasipo nguvu zako hakuna mtu anayeweza. Nguvu za binadamu ni kidogo, lakini nguvu zako Bwana, ukimshika mtu Bwana, kazi ya Mungu itasonga mbele. Bwana, wokovu wa binadamu si kitu, lakini wokovu wako Mungu ndio wenye nguvu, ndio tunaotegemea na kuutarajia Bwana. Bwana akafanya miujiza ambayo haijafanyika. Mahali hapa tunasumbuliwa, kanisa lako limetabishwa na manabii wa uongo. Kila kona wapo, wamejaa, wanadanganya watu wako. Hata wale ambao ni watakatifu wapo kule. Mungu ana viti vyao mbinguni, lakini Ibilisi anataka kuwateka nyara kwa kutumia manabii wa uongo. Wana vyombo vya habari, wanazungumza upuzi. Lakini Mungu, neno lako linalosema na mtumishi wako, hebu Bwana simama, hebu Mungu watoe hao, tunawavuta hawa, tunawaleta hawa, tunamnyang'anya shetani, tunanyang'anya katika dini, tunanyang'anya katika madhehebu. Hebu Bwana wasimamishe hawa, wafanye watumishi wako duniani, walioko Australia, walioko kule Quebec, walioko mahali kule Marekani, walioko Missouri, walioko Colorado, walioko ni Houston. Bwana wasimamishe urithi wako Bwana, unyakue, waweko watu wanaomtafuta Mungu. Mungu, tumesimama, tumeshika kusema na wewe Bwana, tumeshika kuzungumza na wewe Bwana, tumeacha familia zetu, tumeacha chakula, tumeacha nyumba zetu, tumesimama mahali hapa Bwana, macho yetu ya kutazama wewe. E Bwana, simama. Amen. Amen. Ndio, Mungu atasimama. Mungu atasimama, atasikia. Anasema watu wangu mkinyenyekea, mkaja kwangu, mimi nitasikia. Nataka niwaambie maombi ya leo, Mungu anayasikia kabisa. Na hili tunalolifanya leo, shetani hawezi kuthubutu kusogelea hapa tena. Mungu atafanya miujiza hapa. Utasema tu kidogo, wachawi njoo mbele, watanyuka, utafikiri kuna mtu anawafukuza. Na hata ukisimama nasema wachawi wote msogee mbele, ukafanya hivi, ataona kama umemuona, na mimi mwambie na wewe. Amen. Amen. Ile nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu unakuwa umetanda hapa. Amen. Uwepo wa Mungu unakuwa umetanda hapa. Hata mhudumu akitembea kwenye huduma yuko namna hii, anaangalia. Mtumishi wa Mungu anasema wachawi mje, ukifanya hivi, nyetinkuroga wa ije iwe sogea hapa, utaenda uchekiwe huko. Sukuma huko, unampa mtendakazi mwingine naye anamsukuma mbele, unaendelea na tena. Hapa Yenye kwa kweli we tugende iwe. Na ile nguvu ya Mungu ikiweko, utafikiri mtu anajiona yuko uchi. Amen. Mtu anajiona kama ni watu wote wamemfahamu na uchawi wake. Wewe unakula nyama za watu, umekaa hapo. Wewe ndio wakati wa kufanya hivi. Ulinzireki. Tugende. Nawe ni kumbe ni nkanye nondoga, tugende iwe. Ukifika hapo unamwachia hapo. Amen. Naongea na watu hapa leo. Tunaomba mbele za Bwana. Tunamlingana Bwana. Tunasimama kipekee na tukiomboleza, tukilia. Nataka niwaambie semina hii haitakuwa ya kawaida. Na wale wanaokusudia kuleta madawa yao yatawarudia wenyewe. Amefunga dawa kwamba kazitege, tukapoanza maombi ile kusifu tu, pambio tu, ni mweleka chini. Kikiri kikiri. Huku watu wako rohoni tu. Wako rohoni tu, wanaimba, mapepo yanadondoka, mapepo yanasambaratika, watu wanalia, tinkuroganya tinkuroga mamponea, wananisingizia misirogi, mimi misirogi. Ni watu wanaimba tu. Amen. Wanaimba kwa mfano, tumeuona mkono wako, huo mkono wa Bwana. Mnaimbaje? Tena. Simama. Meona mkono wa tuimbe wana piga piga imba hapa waimbaji mara moja tuende kwenye maombi.
Ukizunguka pande zote, tumeuona mkono, tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni, tumeuona mkono wa Bwana
Ukizunguka pande zote, tumeuona mkono,
tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni,
tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni, tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote, tumeuona mkono,
Tumeuona mkono wa Bwana
mkono hodari
ukishuka toka mbinguni,
uponyao,
tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote,
yeah. Oh, tumeuona mkono,
tumeuona mkono wa Bwana
mkono wa Bwana Yesu,
ukishuka toka mbinguni,
umeuona,
tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Oh, ukiponya magonjwa yetu, ukiponya madhaifu yetu, ukiokoa, ukiponya, mkono Bwana, tumeuona mkono wa Yesu ukishuka toka mbinguni, tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote, tumeuona,
Tumeuona mkono wa Bwana
yelele yelele,
ukishuka toka mbinguni,
Yelele, yelele.
Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Oh, ukitenda maajabu,
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni.
ukiponya.
Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Tumeuona mkono,
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni.
mkono hodari.
Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Oh, tumeuona mkono.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Tumeuona mkono.
Tumeuona mkono wa Bwana
Tumeuona
ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Tumeuona mkono.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Haleluya! Shangwe na vigelegele, hakika tumeuona mkono wa Bwana katika maandalizi ya semina ambayo iko mbele yetu. Haleluya!
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Tumeuona mkono.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Tumeuona mkono.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Tumeuona mkono.
Tumeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Tumeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Oh, mkono uponyao, mkono wenye nguvu tele, ni mkono wa Yesu ukizunguka pande zote. Mkono usio mfupi, mkono usiopunguka, nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote, nimeona mkono.
Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni.
Hey, yeah.
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Asante, asante. Put your hand together again for Jesus. Ni saa 6 sasa, lakini tunao mamia ya watu wako, tuko pamoja duniani wanaendelea kuangalia na kutazama kutoka pande zote. Hebu Nikupitishe kwa haraka haraka kwenye mtandao. Kwa haraka haraka nitaenda, utasikia kama mtu ameandika mahali aliko nitataja. Kama hataandika alipo nitataja tu jina lake kama lilivyo. Naanza na Nelly Ambrose, we ni Mungu ubadiliki. Riziki Nyota, tuko pamoja, amen. Amoni Binomgizi, oh haleluya. Flora Mashulano, wewe ni mwenye nguvu Baba. Riziki Nyota, ubadiliki Yesu, haleluya. Aniseta Bwege, ni Mungu hakika Bwana Yesu. Watching from DC, Washington, America. Ernest yuko pamoja mpaka sasa, sawa, Mungu abadiliki. Lin Jin, Bwana Yesu asifiwe Baba. Mimi Lilian tuko pamoja kwenye mkesha huu, utusaidie kwenye maombi. Mungu abariki, atupiganie. Alice Njuguna, we are together from Europe. Amina Rumanyika, abadiliki Yesu, ahadi zake ni za milele. Hilali kutoka huku Muscat, niko tayari kusikia somo la usiku wa leo. Emedius Elieza, glory to our Almighty God. Riziki Nyota, nakemea pepo la kuharibu mitandao, kuharibu connection. Yaani tuna mtandao unaingia na kutoka, pepo lishindwe. Amina Rumanyika, amina, amina. Mwingine anamuitikia amina. Anesiata Bwege, haleluya. Nelly Sonje, Ambrose, amen, amen. Aletus Dicro from Mkwenda, tuko pamoja watching. Levina Hassan, amen, amen. Wanakanani, tuko pamoja kutoka Oman. Emili Neza, amen. Elisha Albert kutoka Manyara, tuko pamoja. Amina Rumanyika, mimi niko Iraki. Nimefunga pamoja na nyinyi. Nelly Wonja Ambrose, amen. Emily Nike, I'm watching from Kenya. Stella Mtenga, Stella praise God from London, UK. Frederick Ruzina, tuko pamoja. Grace Lauzi, tuko pamoja Qatar. Tiba Mk mchungaji, tuko pamoja. Mungu wako aendelee nami na familia yangu, niko da Pugu Secondary. Asante sana kama uko Pugu hapo. Nelly Sonje Ambrose, tuko pamoja. Frederick Ruzina anasema amina. Aina za mifungo ya watu waliookoka ni moto. Ibabila Francis, askofu wetu wa Singida, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko pamoja na nasi Kanani, tuko na Kanani kipekee hapa Singida, ubarikiwe. Lea Li Amani, sijui anaitwa nani, ameni kubwa. Nadia Abubakari, nani Aruberi Oman, tuko pamoja. Agnes Msuta, amena. Florek Gorge, tuko pamoja Saudi Arabia. Nani anaitwa Bimvenu Kasangani na wafata kutoka Uganda. Riziki Nyota na wafata. Levina Hassan, amen. Josephine Jacqueline, tuko pamoja. Lea Jean, Josephine Mutiso pamoja, mkesha wa leo kutoka Kenya. Mtati na Alfaxad kutoka Mtwara, tuko pamoja. Stella Mtenga, powerful message, praise God. Riziki Nyota, tunakuombea Baba uendelee hivyo hivyo usipungue. Irahura Ingosi, amen, mtumishi wa Mungu, tuko pamoja. Foreke Oji, amen, amen. Mari Kilila, tuko pamoja. Elizabeth Mwamba, amen, pamoja kutoka Marekani. Albert Kalimwe na wapata mtumishi wa Mungu pamoja katika mkesha wa maombi kutoka Nairobi, Kenya. Amina Mbabazi, amina, amina baba Mbabazi, Baba Alima Mbabazi, baba mchungaji Bishop Robert, shikamoo mchungaji Bishop Robert. May Almighty God bless you and your ministry. Amen. Mimi niko Boston, Marekani. MP Matthews, thank you Lord Jesus. Amina Rumanyika, amen, amen baba, tuko pamoja. Matthew powerful from Nyegezi, Mwanza. I'm connected to the ministry by faith in Jesus name. Bubero Mpobera, ubarikiwe kutoka Geita. Odeni Jarada, amina, barikiwa. Mpobera from Geita. Odeni Jadida, niko New Jersey, Marekani. Na kuomba mtumishi wa Mungu, Mungu akupe hekima na maarifa zaidi katika jina lipitalo majina yote. Riziki Nyota, amen. MP, amen, amen. Bubero Mpobera amerudia tena. Joseph Mtiso, amina, amina, amina. Simoni Karware, Bwana uwe pamoja na mtumishi wako katika neno lako, amina. Riziki Nyota, Regina Alex mpendwa, Awabariki. Nelly Sonje Ambrose, kaka Riziki, ni wengi, ni wengi, siwezi kuwamaliza. Amen. Lakini unasikiaje ukisikia hivi? Watu wako wanafuatilia kweli kweli. Ni usiku sasa, lakini watu wamekazana kusema na Bwana. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wako. Wanaendelea hapa, wanaendelea hapa. Jenny Nyabeza kutoka UK, hatuwezi kuwamaliza wote. Anasema John Wilonja, tupo pamoja mimi na familia nzima, tupo sote hapa kutoka Wisconsin kule USA. Hebu jaribu kuwaza, watu wote wako pamoja na sisi katika mfungo huu. Kwa hiyo sasa baada ya kusikia neno hili tunakwenda kwenye maombi. Are you ready? Naona umechangamka sasa. Twende mstari wa mbele. Tuimbe wimbo wa kuabudu, tuingie kwenye maombi.
Ni wakati mwingine tuko mbele zako Bwana, ni wakati mwingine tuko mbele zako Bwana, ukutane nasi Bwana, ukutane nasi Bwana, ukutane nasi Bwana, ukutane nasi. Ni wakati mwingine,
Ni wakati mwingine tuko mbele zako Bwana, ni wakati mwingine tuko mbele zako Bwana, ukutane nasi Bwana,
ni wakati mwingine ukutane na sisi jioni ya leo, usiku wa leo,
nasi Bwana, ukutane nasi Bwana,
jioni ya leo, ni wakati mwingine
ukutane nasi Bwana, ni wakati mwingine
tuko,
tuko mbele zako Bwana, ni wakati mwingine
ni wakati mwingine tuko, ukutane nasi,
tuko mbele zako Bwana, ukutane nasi Bwana,
uyajibu maombi yetu.
ukutane nasi Bwana, ukutane nasi Bwana,
Yesu, ukutane nasi Bwana,
ukutane nasi Bwana. Ni majira mengine tuko mbele zako Bwana,
Yetu,
Ukutane nasi Bwana.
takabali dua yetu,
Ukutane nasi Bwana.
tunakungojea
Ukutane nasi Bwana.
Yesu mfalme mwema,
Ukutane nasi Bwana.
Yesu mfalme mzuri,
Ukutane nasi Bwana.
yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Ni wakati mwingine,
Wakati mwingine tuko mbele zako Bwana.
ni wakati mwingine tuko
Wakati mwingine mbele zako Bwana.
ukutane nasi
Ukutane nasi Bwana.
majira ya leo,
Ukutane nasi Bwana.
usiku wa leo,
Ukutane nasi Bwana.
majira ya leo,
Ukutane nasi Bwana.
usiku wa leo, tuko mbele zako tena, majira ya leo, tuko mbele zako Baba, tumeacha vitanda vyetu we, tumeacha mashuka yetu we, tumekuja kusema nawe, tumekuja kusema nawe Yesu, usituache, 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 tutembelee, tutembelee Yesu, Simba wa kabila la Yuda, utembelee, tutembelee, tutembelee, ukutane na sisi,
Kutana nasi Baba.
ukutane na sisi,
Kutana nasi katika usiku.
tunakungoja wewe, tunakusubiri wewe Yesu, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe.
Yes. Tupite kando Baba.
Ukutane nasi Bwana, ukutane, ukutane nasi.
Ukutane nasi Bwana.
Yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Ooh, yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Yeah.
Ukutane nasi Bwana.
Useme nasi leo,
Ukutane nasi Bwana.
useme nasi
Ukutane nasi Bwana.
Yesu tena, usituchoke wewe
Ukutane nasi Bwana. Ukutane nasi Bwana.
Yesu,
Ukutane nasi Bwana.
ni wakati mwingine
Wakati mwingine
tuko
tuko mbele zako Bwana.
Yeah.
Wakati mwingine
Tuko
tuko mbele zako Bwana.
ukutane nasi
Ukutane nasi Bwana.
Eh, Baba,
Ukutane nasi Bwana.
Oh,
Ukutane nasi Bwana.
eh, Baba,
Ukutane nasi Bwana.
ni wakati mwingine tena, Eh, tuko
Wakati mwingine tuko mbele zako Bwana.
jemedari mfalme wa vita, Bwana uwezaye kutenda maajabu,
Wakati mwingine tuko mbele zako Bwana.
kutane na sisi.
Ukutane nasi Bwana.
Eh, kutane nasi.
Ukutane nasi Bwana. Ukutane nasi Bwana. Ukutane nasi Bwana.
Njoo mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa kuendelea kuishi. Asante Mungu kwa kazi inayofanyika katika huduma hii ya Kanaani duniani.
Bwana, umetutoa mavumbini ukatupeleka juu. Nani kama wewe? Hakuna Mungu kama wewe. Mungu, viumbe vyote vinakusubiri. Mungu juaye kutenda maajabu. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Mungu uliyetukuka, ulitakalo unalifanya. Wewe ndio umesimamisha falme zote za dunia. Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Tunaona fahari kukutumikia. Mwambie Mungu asante, litukuze jina la Bwana, mtukuze Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kazi, asante kwa uhai. Mungu amekupa uzima mpaka dakika hii unapumua, uko duniani. Mwambie Mungu asante kwa kuwa nimepata kibali. Waliokufa mimi si mwema kuliko wao, lakini Bwana rehema zako zimenifunika na familia yangu na mume wangu na watoto wangu, tuko hai. Paza sauti yako mbele za Bwana.